Kuna hii question ya matrices ambayo huja na 3 marks, sometimes 4 marks. Wamesema solve for x given that this matrix is a singular matrix. Sasa nataka tuifanye hii question tuone inafanywaje. So we have it here. So the keyword hapa wamesema it's a singular matrix. So singular matrix huwaje? With the singular matrix inafaa ujue kuwa determinant yake ni nini? Ni 0. Like that. Sasa hapa tutakuja hapa tupate determinant, and the determinant ina find in this way whereby you take the product of the main diagonal minus the product of the secondary diagonal. So hapa tutakuja hapa tuchukue now the product whereby you take now x multiplied by x plus 8 will give a minus 6 multiplied by 8 gives us 0 ikiwa hivyo. So let's open here, let's solve here. Tukisolve hapa utapata x squared plus 8x minus now 48 is equivalent to 0. So tumemake hapa nini? Quadratic equation. So we need now to solve the quadratic equation in order for us to get the value of x. So we can use this method whereby tunaweza tafuta now the sum and at the same time tutafute nini? The product. So the sum hapa itakuwa 8 x, alafu product tuchukue coefficient ya x squared na tumultiply na hii. Sasa iwe nini? Iwe negative 48 x squared. So alafu tuje hapa tukuje tupate the two roots whereby tukimultiply tupate negative 48, tuki plus tupate nini? Tupate 8x. So hizo roots mbili ni negative 4x alafu na positive 12x. Ukiongeza hii na hii utapata 8x, ukimultiply utapata negative 40 8x squared. So to eliminate hapa tukuje now to replace na hizi roots. So tutasema now x squared now to minus now root ya kwanza 4, alafu root ya pili 12x, alafu to minus hiyo 48 tupate nini? Tupate 0. Alafu tunaweza nao kuja hapa to introduce hizi brackets mbili, tutafute the common factor hapa. Common factor ya kwanza tumerealize ni x. X inaenda hapa x moja, alafu hapa itaenda x, alafu tubaki na 4. Hapa ya pili the common factor we have 12 na 48. Sasa ya common factor itakuwa 12, whereby tutabaki na x alafu 4 again is equivalent to 0. So you realize hizi bracket ya kwanza na brackets za pili zimefanana, so we pick one bracket alafu tunaunganisha za nje, so x minus 4 alafu nyingine ya nje itakuwa na x plus 12 gives us what? 0. So thereafter tunaweza now solve for hapa, tuseme x minus 4 is equivalent to 0, alafu ya pili x plus 12 is equivalent to 0. So whereby tukija hapa tuseme now x is equivalent to e cross huku inakuwa positive, so 4, alafu x is equivalent to ikienda huku inakuwa negative, inakuwa negative in that order. So hapa tutaenda na positive, so tuseme now x is equivalent to x is equivalent to 4. So equation huwa hivyo whereby wamesema solve for x given that this matrix is a singular matrix. Nimesema singular matrix ni ile determinant yake ni 0. So determinant tumework out, so ukifollow hiyo pole pole utakuja uipate ikiwa correct. Thank you for following. Sasa in order for you to get more questions like this, just go in my comments alafu uandike hapo, utasaidika na tuendelee kujifunza hesabu. Bye.